Bana, kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize mapema hii leo ameweza kuposti posti fulani hivi ambayo wengi hatujaipenda. Bana, Harmonize ameweza kuahirisha show zake ambazo amekuwa akizifanya mikoa tofauti tofauti ambazo zinafahamika kama Inda Club Tour. Kwa sababu kupitia katika posti yake ya mwisho mtu mzima Harmonize ambaye ameiposti masaa 9 yaliyopita, ameandika hivi: natamani sana kuendelea na hili vibe Inda Club Tour but I have to go back for check up. Dash dash. Of course alitaka andike neno fulani hivi ambalo sitaweza kulitamka hewani, akasema sick, ratiba mpya inshallah, akawa ameweka emoji za kushukuru, kwa maana ya kwamba Harmonize ni mgonjwa na anasema hataweza kuendelea na Inda Club Tour ambayo siku za nyuma nimeweza kusogeza na ratiba ya Inda Club Tour ambavyo imekuwa ikienda, na this time around ilikuwa imefika Bukoba mkoani Kagera. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba posti hiyo mpaka nazama mitamboni ilikuwa imepata zaidi ya viewers 89,106 kupitia katika ukurasa wa Instagram. Sasa taarifa hii kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize ambao una zaidi ya followers milioni 6.9, imekuwa ni taarifa ambayo sio nzuri kutokana na watu wengi wameweza kuchangia maoni, lakini mtu ambaye anafahamika kama Ibra TZ akasema, we jamaa, mimi nakubali sana hata waseme nini, Konde fanya kazi, sisi tupo nyuma yako, tuna support wewe. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Adonis kaweka emoji za fire, lakini huyu mwingine kasema pole mkuu, Jah bless. Huyu mwingine kaweka emoji za love, lakini Franklin Matambo kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, wengi wameweka emoji za fire, lakini Jack Boyson kasema usipime moto, kwa maana kwamba asiende kutesti ukimwi. Au Official Fat kasema kali, kaweka emoji ya fire, lakini mwingine kasema jeshi kali. Huyu mwingine kasema so sorry bro, huyu kaweka emoji za fire. Hizo ndo comment ambazo zimebahatika kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. Najua unapenda kufahamu mambo mengi kutokana na issue za Harmonize ambazo zimekuwa zikiendelea. Mwishoni mwa makala hii nitakuwa nimekusogeza na vitu vingi na utaweza kuvifahamu juu ya maisha ya Harmonize this time around na zile taarifa zote ambazo zinamhusu mtu mzima Harmonize utaweza kuzifahamu kama ambavyo tumekuwa tukifanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Januari mpaka Disemba. Tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kama wewe ni mgeni, utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayabonyeza, utaona yakibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ishajiunga na familia ya Elly Media. Na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukikaa nyuma ya kipaza na kuweza kuzipakaza, tutakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya mwisho ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide au CEO wa Konde Music Worldwide, ngoma yake ya mwisho kuweza kuiachia mtu mzima Harmonize ilikuwa ni Anajikosha, ambapo video yake imeweza kushutiwa Zanzibar na director Elvis, lakini beat amefanya mtu mzima Daxo Chal kutokea katika studio za MJ Records chini ya mtu mzima Master J. Na ngoma hii imepanda video yake kwenye mtandao wa YouTube wiki mbili zilizopita ikiwa imepata viewers 1,178,956, lakini imepata likes 34,000 na dislike 2,300, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2, kitu ambacho si cha kawaida. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu katika mkito huo, mtu mzima Harmonize amemtumia mwanadada Anjella ambaye suni anategemea kuweza kurelease ngoma yake akiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar, wengi wakipenda kumuita Korosho na majina mengi kibao, kijana ambaye amekuwa akifanya poa kabisa ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. Nakumbuka nimekuwa nikikusogeza na story tofauti tofauti. Kwa mfano, Harmonize wiki moja iliyopita aliweza kuposti picha ya mwanadada Anjella na akaweza kuwajulisha Watanzania kwamba kuna mkito unakuja. Na ni mkito gani? Ni mkito ambao aliusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Happy new month my peoples, 14th Anjella 2021. Trust me, sijawahi kuwa excited kama hivi when it's about dropping music, but trust me, I can't wait for these records. It's going to change Anjella's life and make her queen. Thank you sister kwa kidogo ulichokifanya on that worldwide record. All night. Akawa Andika Konde Boy, akasema featuring Anjella TZ on Valentine Day 14th of February 2021, akawa amemtag B-Boy Beats, moja kati ya mtu ambaye ametengeneza mkito huo, lakini amemtag mtu mzima Mr. Simon Official, lakini photo ameweza kuchukua mtu mzima Bernard Atilio na makeup amefanya Epiluta, lakini ambaye amemdesign anafahamika kama Jayvani Styles. Sasa kikubwa ambacho nimebidi ukifahamu ni kwamba mkito wa Anjella pamoja na mtu mzima Harmonize Amonenga Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide unakuja, yani uko karibu sana kuweza kutokea, kwa sababu utaweza kudropisha siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao, siku ya tarehe 14 Februari 2021. Kwa hiyo kaa karibu na simu yako, kaa karibu na bando lako, kaa karibu na TV yako uweze kushuhudia live mkito huu kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jesh Tembo featuring Anjella, moja kati ya wadada ambao amewatoa mtaani na kuweza kuwasaidia. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, mtu mzima Harmonize this time around anaweza sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wengi wameweza kudai kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda Anjella akaja kaleta challenge kwa mwanadada Zuchu kutokana kwamba Zuchu anazidi kusumbua this time around. Ikiwa Zuchu amesainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, lakini ameweza kuvunja rekodi nyingi kutokana kwamba amekuwa ni msichana wa kwanza ambaye amemaliza number 1 on trending kwa muda mrefu kuliko wasichana wote kibongobongo. Amemaliza wiki moja kwenye trending tab hapa nchini Tanzania na ngoma yake ambayo inafahamika kama Sukari. Najua unapenda ufahamu kwamba hii ngoma inaendelea vipi katika mtandao wa YouTube. Ngoma ya Zuchu ambayo inafahamika kama Sukari ilipanda Januari 30, 2021, lakini ngoma hiyo imetazamwa na watu 5,603,881 ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Zuchu ambayo ina zaidi ya subscribers 800,000, huku ikiwa imepata likes 89,000 na dislike 4,700, kitu ambacho si cha kawaida, lakini inaendelea kuifunika ngoma ya Diamond Platnumz aka Young Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, lakini this time around anafahamika kama Nasibu Nyange. Ngoma yake ambayo ameshikiana na Baba Levo inafahamika kama Shuka, imetazama watu 1,700,000 ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, imepata likes 39 na dislike 2600 ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz aka Young Chibudi Chibudenga ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 4.83, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa ambacho nakitegemea mtazamaji wangu, nategemea utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, na ukilike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Lela Zwele ni tuone kitu gani ambacho kita happen, tuendelee kumwombea Harmonize kutokana kwa ameweza kupatwa na ugonjwa ambao umemfanya yeye aweze kuzuia tour yake kule Bukoba na mikoa ambapo tour ilikuwa inaendelea. Tunafahamu kabisa kwamba kuna mikoa mingi ilikuwa bado haijaweza kupokea tour hii ambayo kiingilio chake kilikuwa ni kiingilio ambacho ni affordable kabisa, kila Mtanzania wa hali ya chini angeweza kukiafford, kutokana kwamba kwa kawaida ulikuwa ni mtonyo wa buku 10, lakini VIP ilikuwa ni buku 20, VVIP ilikuwa ni 50,000 na meza nzima ilikuwa ni 500,000 kuingia kwenye Inda Club Tour kwenye club tofauti tofauti hapa Bongo. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.